Baba, nilikwenda mahali pote, sikupata msaada, nategemea kwako leo, uniguse tena Bwana, ninakuomba Baba, usinipite asubuhi ya leo. Ninahitaji nguvu zako Mfalme, nakuhitaji na utukufu wako Jehova, nahitaji na nguvu zako asubuhi. Mwambie Yesu, ninakuomba Baba, nakulilia Yesu, ninaomba, ninaomba, ninaomba.
Niguse tena, niguse tena Yesu. Sema na mimi Bwana wangu, gusa maisha yangu Yesu, niguse Yesu, gusa Yesu, badilisha maisha yangu Yesu, nakusihi uniguse. Mfalme na kuabudu, kwako na sujudu, Bwana tukufu, oh, wastahili. Hey, Bwana Mfalme, ai, Bwana Mfalme, Bwana wastahili, wewe Bwana, Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme ni wewe. Wastahili sifa Yesu, na kuabudu wewe ni Bwana pekee, wewe ni Bwana, sina mwingine. Wewe Bwana, Bwana wangu. Inua sauti yako Na sifa zote. Wewe, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Yahweh, ewe Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Arabosa, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umetukuka. Ewe Mungu, wewe Yahweh, umestahili wewe. Ewe Mungu, wewe Baba, umetukuka. Oh, tunakupa heshima Bwana. Hey Yahweh, ewe Mungu umestahili, umestahili Bwana. Hebu mwadhimishe Bwana.
Mfalme, jemedari wetu, hakuna aliye kama wewe.
Mungu wetu ni Mungu mkuu, ametukuka juu ya miungu yote.
Peke yako ndiwe umetukuka. Mioyo yetu imejawa sifa zako Jehova, nasi hatuna cha kusema zaidi ya kusema ni wewe peke yako uliyetukuka.
Bwana umetukuka juu ya falme zote. Bwana umetukuka juu ya mataifa yote.
Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, ndiwe unayestahili kuabudiwa, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Bwana wa mabwana.
Wewe ndiwe ule mwanzo na wewe ndiwe ule mwisho, hakuna aliye kama wewe Jehova Nisi.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu umejawa na utukufu.
Peke yako ndiwe umejaa na utukufu mwingi na heshima na adhama, hakuna aliona mfano wako Jehova Adonai.
Hatuna wa kukulinganisha nawe. Ni Mungu wa pekee. Wewe Mungu unayetupenda.
Nasi tunarudisha mioyo yetu mbele zako, tunaomba ukaseme nasi, ukatukuze tena asubuhi ya leo.
Wewe Bwana unayetujali. Unatulinda Mungu wa neema.
Tunakutaka na nguvu zako na uweza wako Bwana wa majeshi, tunakutaka na mamlaka yako Jehova.
Hata kama tunakwenda mbali nawe, bado unaturejesha.
Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Ni kwa sababu ya pendo lako Bwana, ni kwa sababu ya ukuu wako Mfalme.
Bwana Yesu, tunakushukuru mfalme wa utukufu. Asante Yesu kwa neema yako, asante kwa sababu uko mahali hapa.
Nasi tunakuabudu, tunasema tunakupa sifa, utukufu, heshima na adhama.
Aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuinuliwa,
Wewe peke
Haleluya.
unastahili kutukuzwa, hakuna aliye kama wewe
yako umetukuka,
Asante Mungu wetu.
Jehova. Katika jina la Yesu.
umestahili Bwana.
Asante Baba.
Pokea utukufu na heshima
Tunakupa, twakupa
na sifa.
na sifa zote.
Ewe Mungu umetukuka.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Haleluya, umetukuka Mwokozi.
Asante. Asante, mbarikiwe sana wana wa Mungu. Mbarikiwe. Amen. Sasa ni wakati mzuri wa neno la Mungu. Tunahitaji Mungu atuguse tena. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu mchana wa leo ni kuzaliwa mara ya pili. Sema kuzaliwa mara ya pili. Narudia tena, sema kuzaliwa mara ya pili. Wangapi wanaelewa maana ya kuzaliwa mara ya pili? Hili ni jambo gumu. Lilimshinda kiongozi mkubwa aliyekuwa anaaminiwa katika Israeli. Alipoenda kwa Yesu, akataka kujua afanyeje auone ufalme wa Mungu. Yesu alimwambia huyo kiongozi, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Hebu mwambie jirani yako, ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kumwona Bwana, ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Naomba tufungue hiyo Injili ya Yohana sura yetu ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen.
Asante Baba, nakushukuru kwa neno lako hili na kwa mkutano huu na kwa watoto wako wote. Tumekuja mbele zako kwa sababu tunakupenda, kwa sababu tunahitaji kujua tufanye nini ili tuweze kufikia ufalme wako. Na hivyo naomba Roho Mtakatifu atusaidie kwa namna ya pekee sana. Ni neno ambalo inawezekana tumelisoma na kulisoma, lakini naomba likawe msaada kwetu. Utuguse tena. Inawezekana kuna watu wamezaliwa mara ya pili, lakini wanatakiwa waguswe tena. Mungu, Roho wako mwema awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunasoma habari za Nikodemu, Farisayo, mtu wa dini sana. Alikuwa anajua sheria kama nini. Lakini mtu huyu akashangazwa na mahubiri na mafundisho ya Yesu. Akaenda akamkaribia, akataka kujua afanye nini. Yesu akamwambia Nikodemu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, tatizo kubwa linalowasumbua Wakristo ni kuzaliwa mara ya pili. Hili ndio tatizo kubwa. Mimi niwaambie wazi wapendwa, tuna watu wengi wamo kanisani lakini hawajazaliwa mara ya pili. Tunaweza tukawemo kanisani lakini hatujazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ndiko kwa muhimu sana kutakako tuwezesha sisi kuwa wana wa Mungu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kama tukifanya yote, tukaimba, tukahubiri, tukapata na uongozi, lakini hatujazaliwa mara ya pili, Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Uzao wa Mungu ukikaa ndani ya mtu ndio unaoweza kumbadilisha na kumpatia mtu haki ya kuingia ufalme wa mbinguni. Kuingia ufalme wa mbinguni sio rahisi. Wana wa Israeli walitoka Misri watu kama 600,000, lakini walioingia Kanaani wakawa watu wawili tu. Hii inatufundisha hata sisi leo. Tunaweza tukawa wengi, lakini wakati Yesu atakapokuja kuna wengi wanaweza wasiingie. Lakini ili kuingia, Yesu akasema ni lazima azaliwe mara ya pili. Muulize jirani yako, unapenda kwenda mbinguni? Hebu muulize tena, ni kweli unapenda au umekuja kutembea tu kanisani? Kwa sababu wakati mwingine kanisani tumeshakuwa na ile tabia tu ya kawaida ya kuwa na dini. Yaani kila mtu ana dini, usiseme kitu juu ya mtu. Kwa hiyo yani imeshakuwa ni desturi. Lakini kikubwa ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa tuna watu wengi, ila sio wewe, ila kuna watu wengi hawajazaliwa mara ya pili kabisa na wamo makanisani. Unajua, dhambi hatuziachi kwa kujizuia. Kinachofanya tunaachana na dhambi sio kwamba ni kwa sababu ya kujizuia. Dhambi hatuziachi kwa sababu ya kujizuia, lakini dhambi tunaziacha kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, Biblia inasema hauwezi kutenda dhambi. Maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Kwa sababu gani? Uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Dhambi Hatuachi kuzitenda kwa sababu ya nguvu zetu, tunajizuia. Kinachotufanya eti tusitende dhambi, Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Naomba tuione mistari hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema watu wasiolipa baya kwa baya.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari.
Waraka wa kwanza okay. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Hebu tusome wote hapo nyuma. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Haya, twende.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Twende kwa taratibu, anatusomea na sisi tunarudia. Leo tuko darasa la kwanza. Mwambie jirani leo ni la kwanza. Ni kipimo hapa leo. Wenye viburi wataona shida sana, wana miaka 20 kwenye wokovu lakini bado hajazaliwa. Nikodemu alikuwa ni likonkodi, lizee konkodi, lakini halijazaliwa mara ya pili. Haya, tunaanza tena. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili.
Kila mtu aliyezaliwa.
Tusomee basi hapo.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Hiyo tumeshasema. Aha, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haya, twende, ni hiyo hiyo moja.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Kwa sababu gani?
Uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Wala hawezi kutenda dhambi. Hiyo namalizia, nyie pumzikeni sasa na nitawachosha. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Mimi nikwambie mpendwa, ukizaliwa uzao wa Mungu ukikaa ndani yako huwezi kutenda dhambi. Kwa nini tunahangaishana habari ya dhambi? Kwa nini tunahangaishana habari ya kuabudu? Kwa nini tunahangaishana kwa habari ya matendo mema? Ni kwa sababu hatujazaliwa kwa Mungu. Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kinachotufanya hatuwezi kutenda dhambi ni uzao. Sema ni uzao. Sasa hebu uone uzao. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 25. Yaani shida ya Wakristo ni kwenye kuzaliwa mara ya pili. Wengine hawako tayari kabisa. Wako tayari kuendelea kuwa na dini lakini sio kuzaliwa mara ya pili. Sura ya 4 mstari wa 25.
Unasema Adamu akajua mke wake tena,
Akamjua mke wake tena.
akazaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Sethi,
Akamuita jina lake Seti. Kwa nini?
maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili.
Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahala pa Habili. Hebu tuseme wote ya kwamba maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine.
Maana alisema.
Hapo ndio nataka nikomee hapo. Mungu ameniwekea uzao mwingine. Kulikuwa na uzao wa kwanza wa Kaini. Kaini kwa sababu ya uzao wake wa ukaidi aliokuwa nao akamuua ndugu yake Habili. Kaini anawakilisha maisha ya dhambi, anawakilisha uzao wa shetani. Maana kuna uzao wa Mungu, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, lakini aliye bado kwa shetani, swala la kutenda dhambi kwake ni kawaida kwa sababu ni uzao wa shetani. Kwa hiyo Kaini alipomuua Habili, Biblia inasema Adamu akamjua mke wake Hawa, akapata mtoto, wakamuita jina yake Seti, maana alisema Bwana amenipa uzao mwingine. Tunahitaji kupokea uzao mwingine mbali na uzao wa kwanza.
Ndio maana Biblia inasema aliyezaliwa mara ya pili. Maana yake sasa huu ni uzao wa Seti, uzao wa Mungu. Kuanzia hapo watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo shida yetu wengi, watu wengi ni hawajazaliwa mara ya pili. Hapa ndipo penye tatizo. Hebu turudi tena waraka wa Yohana na kuchanganyia mistari naenda narudi. Sura ya 3 mstari wa 12. Sura ya 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.
Hebu ngoja kidogo. Aya. Aha, sura ya 3. Tuanzie mstari wa 10. Anzia wa 9 unganisha na wa 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawawezi tenda dhambi kwa sababu wamezaliwa kutokana na Mungu.
Mstari wa 10.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu, komea kwanza hapo. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Mstari wa 10 anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Yaani katika habari hii watoto wa Mungu ni dhahiri. Maana kama uzao wa Mungu umo ndani yako, huwezi kutenda dhambi. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na wa Ibilisi nao. Kwa sababu gani? Ya uzao. Ndiyo maana Mungu akamtoa Yesu ili tuzaliwe mara ya pili apate mbegu hiyo. Hebu nisome hapa kabla ya kurudisha kitabu cha Mwanzo. Hiyo sura ya 3 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Si kama Kaini,
Si kama Kaini
alivyokuwa wa mwovu, wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Amen.
Si kama Kaini. Maana baada ya Adamu, maana Kaini anawakilisha uzao wa muovu. Akamuua, akawa na hasira, akamuua Habili. Alipomuua Habili, Adamu akamjua mkewe, akamzaa Seti. Akasema Mungu amenipa huyu anaitwa Seti uzao mwingine. Kwa hiyo unaona sasa Biblia inasema si kama Kaini, maana Kaini alikuwa wa yule muovu. Kaini alikuwa yule muovu akamuua ndugu yake. Alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu uzao uliokuwemo ndani yake ndio uliosababisha chuki ya namna hiyo. Sasa unajua Wakristo wengi leo wakitoka wakija kanisani wanaweza wakavaa vizuri sana, mavazi mazuri ya heshima, lakini wakitoka wanaweza wakavaa wapendavyo huko nje. Kwa nini wanaweza wakafanya hivyo? Ni kwa sababu ya uzao uliomo ndani yao. Aliyezaliwa na Mungu jinsi alivyo ni mpaka na nje. Hamna hata amen. Yaani aliyezaliwa na Mungu. Mimi niwaambie wengi humu mkutanao nje unaweza ukashangaa. Kwa nini? Shida ni uzao. Uzao gani uliomo ndani? Inawezekana haujazaliwa mara ya pili. Ndio maana Yesu akasema, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, kinachoamua huyu mtoto aelekee wapi ni uzao. Turudi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13.
Inasema nchi ikatoa majani, nchi ikatoa majani.
Hebu tu na mimi nifike. Inaanzia hivyo hivyo. Inaanzia mstari wa 10 na ngapi? Na 2.
Wa 12. Inasema nchi ikatoa majani.
Ikatoe au ikatoa?
Ikatoa.
Haya.
Nchi ikatoa majani.
Tuanze wa 11, sorry, mimi ndo nimekosea. Okay.
Inasema Mungu akasema, Nchi na itoe majani, mche utoe mbegu,
Mungu akasema Nchi na itoe majani, mche utoao mbegu,
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Aya 12, malizia hapo.
Wa 12 nasema nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema.
Amen. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda yake kwa kufanana. Anaposema kwa jinsi yake, yani mti utoe matunda kwa jinsi yake. Yani kama embe litoe embe, embe lisitoe pela, embe lisitoe papai. Yani kila mti utoe uzao wake, matunda kwa jinsi yake. Hii ndiyo maana hauwezi kukuta papai kwenye mwembe. Hii ndiyo maana huwezi kukuta embe kwenye papai, kwa sababu kila uzao unatoa wa kufanana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupanda mchicha uvute bangi. Eti uvute bangi tena. Yote bangi. Ukipanda mchicha utavuna mchicha. Yaani kila mbegu inatoa kwa jinsi yake. Zipo mbegu zingine zinatoa mbegu matunda ya mbegu za matunda zimo ndani yake. Hiyo ni aina yake. Lakini zipo zingine matunda yanatoka nje, mbegu zake zinatoka nje kwa jinsi yake. Yaani kila kitu kinazaa kwa jinsi yake. Kwa hiyo uzao ndio unaoamua. Dhambi kinachofanya hatufanyi wala kuacha dhambi sio kitu cha kung'ang'ana. Ukipita kwenye baa mpaka unafumba na macho. Ukiona binti mpaka unafumba na macho kama wenzetu. Uzao wa Mungu kama umo ndani yako hautababaishwa. Yaani huwezi kutamani kwanza. Uzao wa Mungu ukiwemo ndani yako, mabinti wa nani unawaona tu kama watoto wako, kama dada zako. Jamani, kuna wapo wachache wajinga. Yaani kuna mtu ambaye eti kwa kuwa dada yake ni mzuri sana mpaka anamtamani. Mtoto wake kwa sababu ni mrembo sana mpaka anamtamani. Sio jambo la kawaida, ni ushetani. Uzao wa Mungu ukiwa ndani ya mtu, mtu hawezi kutenda dhambi. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuna Wakristo wengi wakitoka kanisani wanafanya vitu, kwa sababu unajua saa nyingine hata kukaa kanisani ni shida. Ndio maana saa nyingine tunawalazimisha watu wakae, yani wanaona kama ni shida. Unajua wenzetu, Biblia inasema ya kwamba walipoamini kila siku wakakusanyika, wakakusanyika, kila siku wakakusanyika. Sasa unajua uzao gani ulioubeba ndani yako? Utawalazimisha watu. Lakini Yesu alishamaliza, mtu asipozaliwa mara ya pili. Maana kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Uzao ndio unaoamua. Kwa nini wewe ukizaa mtoto wako hatembei kama nyoka? Eti unazaa mtoto halafu unaanza mtoto wako anatembea kama nyoka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uzao. Mtoto wa nyoka kutembea kama nyoka ni sawa, ni uzao wa nyoka. Na uzao wa mwanadamu, mtoto atatembea kama mwanadamu. Na uzao wa Mungu, mtoto ataishi kama Mungu. Makofi kwa Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mbegu ya uzao iliyomo ndani yake. Mbegu ya uzao iliyomo ndani ndiyo inayosababisha hivyo. Unajua, ukiwa wewe ni jogoo utawika tu. Kama ni jogoo ni kuku utawika tu. Kwa nini utawika? Kwa sababu ya uzao. Kwa hiyo kinachoamua ni ule uzao. Ndugu zangu, uzao wa Mungu ukikaa ndani yetu, neno la Mungu limemaliza kwamba hatuwezi kutenda dhambi. Na ndio maana Yesu akasema, amini amini nawaambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini tunakuwa wenye dhambi? Kwa nini tunatenda dhambi? Tunatenda dhambi kwa sababu ya uzao tuliorithi kwa Adamu. Mtu kutenda dhambi wala hauhitaji kumfundisha, ila mtu kutenda haki ndiyo kazi, kwa sababu ya uzao. Ndiyo maana Yesu akasema msipozaliwa mara ya pili. Sasa kinachotufanya tuzaliwe mara ya pili sio kuja kanisani kusikiliza tu neno la Mungu, kwamba kwa sababu mmekuja mmesikiliza neno la Mungu tayari mmezaliwa mara ya pili. Hapana, hatuzaliwi mara ya pili kwa kusikiliza neno. Yaani mtu hawi uzao wa Mungu, hazaliwi kwenye haki kwa kuja tu kusikiliza. Wapo watu wengi wanasikiliza na baadaye hawawezi kutenda neno, lakini mtu anakuwa mwenye haki kwa kuzaliwa. Mmekuwaje wa Tanzania? Ni kwa kuzaliwa. Na kwa Mungu tunakuwa wana wa Mungu kwa kuzaliwa. Shida ni mbegu iliyomo ndani. Ukisoma katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 22, Biblia inasema nguruwe, ukamchukua nguruwe, unampenda, ukamsafisha, ukamuosha, ukamuosha vizuri kabisa, lakini ukimuacha, kwa sababu asili yake ni ya matope, huwa anarudi kugagaa kwenye matope. Kwa nini kwenye matope? Ni asili yake. Naomba tusome mstari huo, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 22.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaragara matopeni.
Inatimia ile mithali ya kweli ya kwamba mbwa amerudi kuyala matapishi yake. Jamani, tukishaokoka dhambi ni kama matapishi. Ulevi ni kama matapishi, huwezi kurudi huko. Uzinzi ni matapishi. Jamani, matapishi, hata kama ulikula mayai, ukishatapika imetoka, imetoka. Huwezi kutapika eti kwa sababu ulikula mayai na makuku yake na tambi zake. Sasa umetapika, ulipata kichefuchefu, baada ya kutapika unayarudia tena eti ni mayai. Huwezi. Hiyo inaweza ikafanyika kwa mbwa. Mbwa ndiyo anaweza kurudi kula matapishi yake. Kwa nini? Asili yake, uzao wake. Lakini si mwanadamu. Lakini si mwanadamu. Mwanadamu akitapika ametapika. Tulipoacha dhambi ni sawa na matapishi. Unafikaje mahali unatamani kuyala matapishi yako tena? Ni kwa sababu hujazaliwa mara ya pili. Mimi ninawahakikishia kabisa kwa Mungu wetu kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili hatendi dhambi tena. Yaani anaachana kabisa na dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda. Yaani ni kama matapishi. Inasikitisha sana, mtu aliyekuwa ameokoka eti anaacha wokovu, eti anaanza kwenda minadani. Sasa yuko minadani tu, jamani, suti, kanzu, bukuta. Umeacha kweli? Wewe ulikuwa umezaliwa na Mungu kabisa. Jumapili kama ya leo umezaliwa kwa Mungu. Kwanza una wivu. Mimi nashangaga hata uchelewaji. Unatokea wapi uchelewaji? Inakuwaje? Mimi nashangaa. Kwa Biblia inasema ni kama matapishi. Uzinzi ni matapishi. Wizi ni matapishi. Sijui nini ni matapishi.
Unarudije huko? Ni aibu. Ndio maana siwezi kushangaa kama mtu mlikuwa mnasali naye, baada ya kuwa mnasali naye akaanguka akarudi nyuma, siwezi kushangaa nikiona ananikimbia. Kwa sababu sasa anafanya vitu vya aibu kabisa. Umerudi kwenye matapishi tena. Eti kwa sababu ilikuwa ni mayai, eti kwa sababu ilikuwa ni mchuzi wa mbuzi. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetukia kwao sawasawa na mithali ya kwamba nguruwe aliyeoshwa. Tunapomwamini Yesu sisi tumesafishwa, tunaoshwa. Lakini nakwambia kama ni uzao ule mwingine utarudi kugaagaa tena huko huko. Unarudi kugaagaa tu. Aibu ya jinsi gani? Una mume, umeolewa, halafu unafanya ukola. Una mke, haujaolewa au hujaoa. Na mimi wanawaambia hakuna wakati mzuri wa kuwa mtakatifu kama vile hujaoa wala hujaolewa. Huo ndio wakati wa utakatifu. Ukikushinda utakatifu wakati haujaoa wala kuolewa, nikwambie wewe, kuolewa sio kuna kuondoa tamaa. Tamaa inatokana na uzao wa mtu. Hujaona mtu ameolewa huko anaenda nje ya ndoa. Hujaona mwanamume ameoa tena wake wanne, wenzetu wanaruhusiwa mpaka watano, lakini bado anaenda nje. Kwa nini? Uzao. Tamaa ya mwili haiondolewi eti kwa sababu umeoa. Wengine nasema, anasema eti kwa sababu ameoa. Mimi nataka nikwambie tamaa ya mwili haiondolewi kwa sababu mtu ameoa au ameolewa. Tena saa nyingine hao ndio wana majaribu sana. Kama hujazaliwa kwa Mungu utaisaliti ndoa yako. Kwa sababu unaweza ukaolewa ukakuta huyu mume aliyekuoa hana change. Ukikutana na majamaa huko nje ziko juu juu tu. Nataka ngapi? Twende nikutoe out. Wewe hujawahi kutolewa hata out. Kwa hiyo inategemeana na uzao wa Mungu ndani ya mtu. Kama mtu ana uzao wa Mungu hawezi kutenda dhambi. Ndugu zangu, niwaambie, msitende dhambi. Mungu akiwa ndani yenu hamwezi kuwa na tamaa ya dhambi. Yaani haikupi shida. Lakini kama dunia bado imo, hata nyimbo kwanza za kushinda. Ukiangalia kwenye flashi zako unakuta saa nyingine umeweka na kawimbo kadada Mwajuma sogea karibu dada Mwajuma. Kwa sababu unakeleketwa na vitu hivyo huwezi kuvishinda. Wewe inatokea wapi? Mimi nilijifunza, lakini niliwaambia hapa nisirudie rudie sana, lakini kama niliwaambia mnisamee, sitaki kurudia rudia sana. Aliwahi kuja binti yetu Nuru hapa, eti Nuru Nisi. Akasema yeye kwake hana habari na TV, ingawa nimemshauri aitafute aweke. Hana habari na TV. Ukifika kwake yeye TV alionayo imewekwa flash, na flash zote ni za nyimbo za BBC hapa, sio na za wapi. Yaani itapigwa inaisha inarudi, inapigwa. Sasa akapata changamoto moja kwenye wafanyakazi wa kumsaidia, kwenye watumishi. Watumishi wakienda hawaoni tamthilia, na aliachia njiani, anataka kujua iliishije. Maisha gani hamna tamthilia? Kwa hiyo wanakimbia, wanahama, lakini mwenyewe anaona raha tu, hizo hizo ndio zinapiga hizo. Kwa hiyo inategemea na uzao. Ila hata mimi nikamwambia wake up, maana mimi huwa naangalia taarifa ya habari. Sasa ukifika pale hata taarifa ya habari huoni, hata Simba na Yanga huoni. Kwa hiyo wengi wanamkimbia pale. Nikashangaa, akaendaga wa kwanza akachomoka, kaenda wa pili akachomoka, wa tatu akachomoka. Sasa juzi nilipokuwa nimeenda Dodoma na mimi nikamtembelea pale. Nilipofika pale hata taarifa sikuona, nakutana tu na nyimbo tu. Binti yangu vipi? Sasa nikatumia hekima, akasema hapa nisimkwaze, nisiongee, nipo. Nilipofika nyumbani ndio nikampigiaga simu, lakini tafuta na dishi. Tuwe tuna. Kwa hiyo huwezi kusikiliza nyimbo za Mungu tu Kama haujazaliwa utaweka na vingine, utaweka na michanganyo. Ndio maana nasema mkishatoka kanisani hapa, mtu anavaa pendavyo, anavaa pendavyo kabisa, yaani mpaka ukimwona mpaka aibu. Shida ni nini? Hajazaliwa kwa Mungu. Waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yao. Kwa hiyo Mungu akasema kila mche uzae watoto wa jinsi yake ya kufanana. Ndio mpango wa Mungu. Ndio maana akasema, namalizia mstari wa mwisho, Yohana 1:12. Mimi nyie mnafikiri kama tukiwa tumezaliwa mara ya pili wote hapa, unafikiri kuna shida? Unafikiri tutasukumana hapa? Sasa shida tuna michanganyiko, ila sio wewe, na wasema wengine wale. Yaani tuna michanganyiko ya ajabu. Ukizubaa hata nini pochi inaweza ikaenda. Unaweza ukaibiwa hata kango umeacha hapo kakuta haipo. Haya.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
1:12.
Amen.
Bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tukizaliwa na Mungu kabisa, mioyo yetu imefunguka. Yaani mimi nikwambie, wala hamna shida, wala hauwezi kuona shida kwenye mahubiri kama haya. Mahubiri kama haya, yani kwanza utaona nimesikufika kwenyewe, yani maana ndiyo maisha yako. Lakini kama hujazaliwa kwa Mungu, unaweza ukajuta ukasema, kwa nini nilienda leo? Ningejua leo nisingeenda. Kwa sababu ya ule uzao. Uzao ndio unaoamua. Ndio maana Adamu akamwita mtoto wake Seti, akasema amechukua mahali pa uzao pa Habili. Habili alikuwa mwema. Kwa hiyo Seti akarithi roho ya Habili. Kwa hiyo akamfurahia. Biblia inasema kuanzia hapo watu wakaanza kuliitia jina la Mungu. Ndugu zangu, dunia ina thamani gani? Unajua wengine mpaka mnadhani ya kwamba tunawabembeleza sana, ya kwamba tunawabembeleza, na mkiacha kuja kanisani, mkimwacha Yesu ni kama mnatukomoa. Niseme kimsingi humkomoi mtu. Utakuja kujua kesho yako kwamba kumbe nilifanya ujinga namna hii. Utakapofika kwenye mlango unataka kuingia, ushindwe kuingia. Alafu nyimbo zile sisi tuziachaga wapi? Yule bwana mjinga alikwenda bila cheti. Hebu mtafutie hapo niimbeko kidogo hapo. Akitamaa, akitaraji kuingia. Ndio utakuja kujua kumbe dunia ilikuwa haina chochote. Sasa hebu fikiria, uzinzi una raha gani? Uzinzi una raha gani? Kwamba sasa ni raha sana mpaka anamwacha Mungu kwa sababu ya uzinzi. Una raha gani? Zaidi ya kukuaibisha tu na kukuchosha tu. Zaidi ya kuondoa utukufu wa Mungu tu juu yako. Na mimi niwaambie hivi, moja ya watu walio na mtego mkubwa ni wanaume wanaolala na wanawake wengi na wanawake wanaolala na wanaume wengi. Wanaolala na wanaume wengi, mimi niwaambie ni mtego mkubwa. Wameharibu maisha yao, wamekufa. Sio jambo la sifa, sio jambo la kujitangaza kwenye yani ni aibu. Mungu akaweka mme mmoja mke mmoja. Ukijilinda hivyo, umelinda maisha yako, umejitunza. Ndiyo kanuni Mungu aliyoweka. Mungu hakutaka tuwe mbwa. Sisi sio mbwa. Kwa mbwa ni halali, kwa wanyama ni halali, lakini sio kwa mwanadamu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unaweza ukafukuzana na pesa. Oh, nataka pesa, pesa, nakimbizana na pesa, niwe tajiri, niwe nini. Kuna wakati utafika pesa haitakusaidia. Kuna wakati utafika pesa haitakusaidia. Daktari yoyote hatakusaidia. Mungu ana nafasi ya muhimu sana. Vijana, mimi nawaambia muwe na wivu na Mungu.
Kanisa, tuache mchezo. Yesu anarudi. Yesu anakuja. Na Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili, unaenda wapi? Utakuja kanisani, tutatoa sadaka zako, tutakula tu bure, hata mbinguni hauendi. Mtu anayeweka hazina mbinguni ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Hapo ndipo atakapozikuta. Moyo wa mtu ulipo, hazina ya mtu ilipo, na moyo wake utakuwa hapo. Nyingine hizi kama hujaamua kuzaliwa, ni bora tu tukupe thank you, ukakae kwanza huko nje. Kwa Biblia inasema waliompokea akawapa uwezo. Mungu akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na kwa sababu alifanyika wana wa Mungu hawatendi dhambi. Hako ka kitabu umekapata ka wimbo wako. Sasa kitabu hiki, asante, 22. Walichofanya watu wakaukataa wa Pentekoste. Wa Pentekoste wanachuja mbu wanameza ngamia. Unachuja mbu unameza ngamia. Ni ile beti inasema usifiwe msalaba lisifiwe kaburi. Alafu anasema, "Hey, nyinyi mnaanza kuabudu misalaba na makaburi." Lakini hiyo ni nini? Kwanza ukienda Israeli bila kwenda kaburini hujafika Israeli. Hata mimi nilienda nikafika mbona kaburini nikaenda. Sasa mnasemaje? Wimbo unasema hivi, wanaojua na nyinyi mtakuwa mnapiga piga huko. Halafu na mimi nitakuwa naimba na nitakuwa nimemaliza mahubiri yangu. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Usifiwe msalaba, usifiwe msalaba, isifiwe kaburi, isifiwe kaburi, linalozidi yote, linalozidi yote,
Asifiwe Mwokozi.
Haya, komea hapo kidogo, msiondoke, nataka nieleze. Huyu mtu anasema kale nilitembea nikilemewa na dhambi, nilikosa msaada wa kuniponya. Sasa beti ya pili alipokuwa anatembea anasema hata alipofika mahala pa msalaba ndipo palipomfaa. Ndio maana anasema isifiwe msifiwe msalaba. Na tuenda beti ya pili. Hata nilipofika, hata
Nilipofika
mahali pa msalaba,
mahali pa msalaba,
palinifaa sana,
palinifaa sana,
sitasahau kamwe,
sitasahau.
Twende beti ya tatu. Hicho ndicho chanzo,
Hicho ndicho chanzo
cha kufurahi kwangu,
cha kufurahi kwangu.
Hapo ndipo mzigo,
Hapo ndipo mzigo
uliponituliwa,
uliponituliwa.
Twende beti ya nne. Panapo msalaba, panapo
msalaba,
kinatolewa cheti
kinatolewa cheti
cha kuingia mbinguni,
cha kuingia mbinguni,
kisicho cha dini, kisicho cha kanisa,
kisicho cha kanisa.
Beti ya tano. Yule bwana mjinga,
Yule bwana mjinga,
likwenda bila cheti,
likwenda bila cheti,
kitumaini kuingia,
kitumaini kuingia,
kama walio nacho,
kama walio nacho.
Beti ya mwisho. Lipofika,
Lipofika langoni,
akaulizwa cheti, Cha kumwonyesha Bwana,
Cha kumwonyesha
akakutwa hanacho.
Akakutwa hanacho.
Usifiwe msalaba
Usifiwe msalaba
wa Yesu,
lisifiwe kaburi
la Bwana
linalozidi yote.
Asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Funika macho yako, funika macho yako mpendwa. Unajua mara nyingi tunafanya kama Mungu hatuoni, lakini hebu fikiria maneno haya angekuwa anayasema Yesu mwenyewe. Hebu fikiria kwenye maneno haya Yesu angekuwa amesimama hapa madhabahuni, ungeimbaje? Ungesemaje? Hebu fikiria kama ungekuwa unamuona Yesu na hali yako. Fikiria hali yako, je, ungestahili kumsogelea au ungeshindwa? Mimi nikuombe kwa neno hili, wewe ambaye unatamani kuiona mbingu ya Mungu, usije ukajikuta siku moja umeachwa, usije ukajikuta siku moja umebaki. Naomba Mungu akuguse tena. Naomba uje madhabahuni, tuombe Mungu akusaidie. Tuombe Mungu aweke uzao wenye nguvu, mabadiliko yatakayokusaidia. Hebu chukulia Yesu mwenyewe ameshuka leo na mambo yote unayoyafanya na maisha unayoishi na uvivu ulionao hata wa ibada, hata kanisa ulishasahau. Hebu fikiria hayo yote. Fikiria hata na pombe umeanza kunywa. Hebu fikiria hata maombi ulishaacha kuomba, ulishaacha hata haufungi, hata neno la Mungu umeshaliacha siku nyingi. Hebu angalia hali yako, bora umsogelee Bwana, umwambie Mungu nisaidie leo. Mwambie leo Mungu nisaidie, ninabadilika. Mwambie Mungu akusaidie. Hauna haja ya kujiuliza wala kujificha. Hauna haja ya kujificha. Unaweza ukajificha kwa mabushi, lakini sio kwa Mungu. Kumbe ungeondoka umepata rehema, Mungu amekupa ushindi. Kama ungenyenyekea tu ukasema Mungu nisaidie, ukasema Mungu nisamehe, maana kuna dhambi ambazo unatenda unajua kabisa, lakini kuna dhambi ambazo tunatenda bila kujua. Kutokujua sheria hakukufanyi mwenye haki. Bado Mungu anakuhitaji leo. Ninaita wito wa kumrudia Bwana. Leo ni wito wa kumrudia Bwana, na mahasira yako yote mrudie Bwana. Umeyatunza mahasira kwenye moyo kama nguo kwenye kabati. Hasira haitunzwi, hasira haishikiliwi. Umeyaweka moyoni mawazo mabaya, umeweka moyoni vitu viovu, ni mshabiki wa mambo maovu. Leo ninaita wito wa Bwana. Leo ninaita wito wa Bwana. Usibaki huko tafadhali. Sijui kwa nini Mungu ameniambia niseme jambo hili. Sijui kwa nini Mungu ameniambia niseme jambo hili. Naomba, naomba usibaki. Tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako leo. Leo Bwana anatoa nafasi. Leo Bwana anatoa nafasi. Leo Mungu anatoa nafasi. Leo Mungu anatoa nafasi. Biblia inasema Mungu anahitaji wanyenyekevu. Ni kweli ulitubu jana, lakini bado Mungu anakuhitaji utubu na leo. Mungu anakuhitaji utubu na leo. Mungu anakuhitaji na leo. Ni jana ulitubu, lakini Mungu anakuhitaji na leo. Yesu akafundisha watu wawili walienda hekaluni. Kulikuwa na mtoza ushuru na Farisayo. Wakati wa kuomba, Farisayo akawa anasema mimi sio kama mtoza ushuru, mimi sio kama mtoza ushuru. Kanisani kuna watu wameshindwa kutubu kwa sababu wanajihesabia haki. Hawawezi kuja mbele kwenye wito wa Mungu kwa sababu ya kujihesabia haki. Lakini yule mtoza ushuru alienda akanyosha mikono yake akasema, Bwana, mimi sistahili, mimi sistahili. Neno la Mungu linasema yule mtoza ushuru alitoka amesamehewa. Mwanangu, usamehewe dhambi zako. Mwanangu, usamehewe dhambi zako. Mwanangu, usamehewe dhambi zako. Mungu aweke uzao wake ndani yako. Mungu aweke uzao wako ndani yake. Wala usijidharau, wala usijione wewe ni mwenye dhambi. Hatui wenye haki kwa haki yetu. Tunakuwa wenye haki kwa uzao wa Mungu. Ni kwa kuzaliwa na Mungu, ni kwa kuziungama dhambi zetu, kuziungama dhambi zetu, ili siku moja tuende kuingia mbinguni, tuende kuingia kwenye mlango huo. Mlango ni mwembamba, mlango ni mwembamba na njia ni pana iendayo upotevuni, lakini wana wa Mungu wanapita mlango huu, wanapita mlango huu. Mungu akusamehe dhambi zako, hata kama zingekuwa nyekundu kama bendera, hata zingekuwa nyekundu kama damu. Mungu asafishe moyo kuanzia leo, ukatembee katika hali ya upya, ukatembee katika hali ya uzima, ukatembee katika hali ya uzaliwa, ukazaliwe kwa Mungu. Maana neno limesema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Leo Mungu aweke uwezo ndani yako, utashinda kila mitihani, utashinda. Najua sio kwamba we ni mwenye dhambi, lakini unatengeneza tu maisha yako. Najua unatengeneza tu maisha yako, sio kwamba we ni mlevi, lakini unatengeneza tu maisha yako, unatengeneza. Naye ni vizuri kutengeneza maisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kutengeneza maisha yangu. Naomba unisaidie, naomba uzao wako ukakae ndani yangu, uniondolee kila aina ya dhambi, uniondolee kila aina ya kiu. Kiu yangu iwe kuyafanya mapenzi yako, haja ya moyo wangu iwe ni kukutumikia wewe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako. Bwana Yesu, naomba uniponye, naomba unifungue. Nilipokuwa nimefungwa, nifunguke, nifungue miguu yangu iweze kuhudhuria kanisani, iweze kuhudhuria nyumbani mwa Bwana. Isikimbilie maovu, lakini ikimbilie nyumbani mwa Bwana. Nitakase kuanzia leo, nipe moyo mpya, nipe moyo mpya, nipe nia mpya, nipe nia mpya. Nijaze Roho Mtakatifu, nijaze Roho Mtakatifu akae ndani yangu, akae ndani yangu, ayaongoze maisha yangu, ayaongoze maisha yangu. Maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, kinashinda ulimwengu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana, katika jina la Yesu. Niondolee magonjwa, niondolee magonjwa, niondolee magonjwa yanayonifanya na kuwa mzito, yanayonifanya ninachoka. Niondolee magonjwa Bwana, uniponye Bwana, uniponye roho yangu, uniponye na mwili wangu Bwana, unisafishe Bwana, unisafishe. Nimekubali sasa neema yako ikafanye kazi ndani yangu, ikafanye kazi ndani yangu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nikuone katika maisha yangu, nikuone katika